Okay, bwana, unaweza ukapitia shida lakini shida hiyo ikaja ikageuka faraja kwako kutokana na shida hiyo ama tatizo hilo kigeuzwa ama kupatiwa solution. Ndicho ambacho wanatembea nacho Simba Sports Club leo hii kutokana na mchezo wao ambao umemalizika kule nchini Libya na timu ya Al Ahly Tripoli, ambapo mechi hiyo iliisha kwa suluhu ya 0-0, na baada ya mechi hiyo kuisha tuliweza kushuhudia vitendo ambavyo vinapigwa marufuku katika ulimwengu mzima wa soka, vitendo vya vurugu ambavyo waliweza kufanyiwa Simba Sports Club na kupelekea mlinda mlango Aishi Manula kujeruhiwa na mlinzi ambaye huyo huyo mlinzi anastahili yeye ndo aisimamie amani hapo uwanjani. Sasa ni kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo kweli kweli na kimekuwa cha kushangaza. Mambo haya tulikuwa tukiyashuhudia ndiyo kwa nchi hizo hizo za ukanda huko huko za wenzetu, na mambo haya ni kama yalikemewa kwa hali ya juu na yaliweza kupotea kwa muda fulani, lakini tunashangaa kama mambo haya yameanza kurejea tena. Lakini pia hii ni funzo kwa timu nyingine ambazo zimebaki hapa Tanzania, pindi zitakapoelekea ugenini ziweze kujipanga kisaikolojia, lakini pia kiaina yote kwa kukutana na mambo kama haya. By the way, issue nzima ambayo ina trend sasa hivi ni lile tamko la CAF ambapo wameweza kutoa tamko ambalo linaashiria kwamba huenda Al Ahly Tripoli ikanyang'anywa pointi 3 za nyumbani, lakini pia hatujafahamu je, pointi 3 za mrudiano itakuwaje. Lakini pia huenda ikawa ni safari njema ya Simba Sports Club kumove katika hatua inayofuata, hatua ya makundi, kutokana na kitendo hichi ambacho wameweza kukifesa ama kukutana nacho kutoka kwa Waarabu hawa. Na maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na mchezo wa marejeano ama mchezo wa marudiano pale kwa Benjamin Mkapa, huku wana Simba wengi wakiwa na hamu kweli kweli, huku wakiwa na hasira, lakini hopeful, naamini sisi wa Tanzania mambo kama hayo hatuna, na sisi sio watu wa kulipiza visasi, na sisi boli inatembea. Hopeful pale kwa Mkapa tutawaonyesha kwamba sisi tunaweza kujaa na tunaweza kushangilia na pasina kufanya vurugu yoyote. Sisi tuna fujo isiyoumiza, yani tutakushangilia, utapigwa na tutakuzomea. Watu wa Uswahilini wanaelewa hapo, unazomewa mtu, anazomewa mtu mpaka analia. By the way, Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima, lakini pia ungana nasi kwa kusubscribe channel yetu, utakuwa umetisha zaidi ile kinoma noma, mdau wangu wa nguvu. Nami sina la ziada tu zaidi ya kushukuru na kuambia until next time, call me GD, I'm out. Ciao.